Katika kambi hii ambayo tumeifanya kwa muda wa siku 7, ambapo watu karibu 29,000 tumeweza kuwaona, hakuna kiungo ambacho hakijachunguzwa, kuanzia macho, kila mahali madaktari bingwa walikuwepo hapa. Tumechunguza magonjwa ya ndani, mifupa, tumechunguza moyo, kila mahali, kila kiungo kilikuwa na daktari ambaye daktari bingwa na bingwa bobezi ambaye aliweza kuwachunguza watu mbalimbali ambao wamefika hapa. Kwa upande wetu wa moyo, mpaka sasa hivi tunavyoongea tumeshaona karibu ya watu 1500. Na katika hao watu 1500, asilimia 40 walikutwa na matatizo mbalimbali. Kuna ambao wamekutwa na matatizo ya umeme wa moyo. Nakumbuka kuna mgonjwa ambaye nimemkuta, yeye alikuwa hajijui kabisa, lakini alikuwa na mapigo ya moyo chini ya 39. Mwanadamu ili aweze kuishi anahitaji mapigo yaendelee kuanzia 60 na kuendelea. Yeye alikuwa na 39. Huyu tumemkimbiza Dar es Salaam, anaenda kuwekewa pacemaker. Kusingekuwa na kambi hii, labda angekuwa tu anatembea, na siku moja tungeweza kusikia mtu yule amepoteza maisha ghafla. Na wengi huwa hupoteza maisha wakiwa wamelala. Tumeona wagonjwa ambao wengine wana matatizo ya umeme wa moyo, ambapo moyo wao ulikuwa unaenda kwenye spidi ya 140. Hii ni spidi kubwa sana. Matokeo ya moyo kwenda spidi kwa muda mrefu husababisha moyo kuchoka, lakini vifo vya ghafla. Na tumewaona hao na tayari tumewapeleka Dar es Salaam pale Jakaya Kikwete, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Afrika Mashariki na Kati aliweka mtambo mkubwa kabisa unaitwa Kato System. Huu ni mtambo wa kutibu umeme wa moyo. Kwa hiyo wakifika wote wapate matibabu bila kukosa. Watatibiwa vizuri na watarudi na wataendelea na shughuli zao mbalimbali. Tumeona watoto 150 ambao walikuwa na matatizo mbalimbali. Katika hao watoto 53 wanatakiwa kufanyiwa upasuaji mkubwa wa moyo. Na wengi wao wana matatizo ya valve za moyo, ambapo valve zao zilipata matatizo, zikawa hazifungi vizuri, kwa hiyo damu inakuwa inarudi. Kwa hiyo walipata ugonjwa ambao unasababisha valve zisifanye kazi vizuri, na matokeo yao kama hawajafanyiwa operation hawatakuwa vizuri, lakini vile vile huweza kupoteza maisha yao mapema. Kwa hiyo watoto hao wote nao tunawapeleka Dar es Salaam, watakwenda kufanyiwa upasuaji, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atakwenda kuyalipia matibabu yao yote. Operation moja ya valve inagharimu milioni 12. Naomba niwaulize, ni Mtanzania gani anayeweza aliyekuwa hapa ana uwezo wa kulipa milioni 12? Utakuta kwamba ni watu wachache. Lakini kutokana na kambi hii, na mnakumbuka Mheshimiwa Rais alipiga simu akasema watu wote wapate huduma, na wote wanakwenda kupata huduma. Wale watoto watapata huduma na watarudi, wataendelea na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii sana kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa jambo kubwa alilowafanyia wananchi wa Arusha. Na sisi kama taasisi, kwa haya matokeo tuliyoyaona, tumeona kabisa magonjwa ya moyo yana takwimu kidogo kubwa hasa kwa mkoa wa Arusha, lakini hii takwimu haitofautiani na sehemu nyingine duniani. Duniani kote watu karibu milioni 17 hupoteza maisha yao kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo matatizo ya magonjwa ya moyo au magonjwa yasiyoambukiza yako kwa wingi sana. Na hapa Arusha vivyo tumeyaona, na takwimu hizi hazitofautiani sana na duniani kote.
ST Bongo, nyumbani kwanza.